Ndo mnafanya watu wajue because even in statistics, sijui za this year but last year a lot of men ndo walikuwa wamecommit suicide than women.
Sasa.
And you know why? Because unaambiwa unafaa kuliazi, unafaa kuwa strong. Kwanza tunafaa kutoa hiyo nini ya strong men. Ndio maana wanaume pia mnaweza sema you're bisexual or get like them ama you're attracted, you're attracted to people.
Yaani wewe ni kuku, wewe ni kuku.
Ati kuku, kwa nini?
Kuku tunapanda anybody mwenye amekuja
See anybody, ati anybody.
A male cock, a cock. Sikuwa nataka kusema cock no.
Cock.
Sikuwa pia. Sasa I had to specify which cock I'm talking about. A cock.
Explain it. No.
Nilikuwa depressed before fifth. Unajua mwanaume anakuanga analipa bills before fifth. So every month I think I have depression before the beginning of every month by fifth.
Every month.
After fifth my depression is over. But in between first na fifth, I'm very depressed by the way because
So
Juu Jamaica ni malaita, we go light up, see my fighter, yeah.
Hi guys, welcome back to Jujarians Podcast, the episode number 42. This is where we have raw unfiltered conversation. I'm your host for today, Irene Njuguna. Now we are joined by the boys, the men in black. Lakini uko in black?
Kichwa.
Kichwa tu.
Probably nimeona.
And you are black.
Yeah.
So tuambie jina yako.
My name is Elias, Elias Mutuma.
What do you do?
I am a business person. I create businesses. Zikinibo nauza.
Where?
Vitu kama hizo.
Money, money maker. Mtu wetu. Hebu ambie watu jina yako.
Prince Abuju, hizo ndo jina zangu by the way, and me I'm just somebody who just lives life a day goes a day at a time yani. I don't do anything, I just sit around, just live life.
You just live life. Haya, umesikia. So June ni MENTAL HEALTH MONTH ya men. Na sasa mmefanya nini for your mentals? Mmepeleka out anyone amewaangalia for your mental si June ama bado?
Maybe Mr. Business.
Hiyo inakuwa ngumu manze. Wewe ndio umefanya hata nijue kuna kitu kama hiyo na hapa. Juu mental health si mi I think wanaume wengi si tuna feel ya tuko sawa na hizo mental health issues zetu.
Si mambo joleni
Mm.
Nasonge bora life ina move.
ziko tu.
Mwanaume anafaa kuwe tough.
Ulikuwa unajua Buju kuna story kama hiyo kweli?
Nili hear about it but sija take in part of it because come on, mi sina any mental issues apparently.
Ehe. Haimaanishi nafaa. Sasa this is where we go wrong, eh? Haimaanishi nafaa kuwa na mental issues, but I think that's how men think about mental health. But vile wasi husema mental health ni more of how you feel and how na vile tu na survive tu na life. So tulikuwa tumeanza story tukasema kuhusu depression na tulianza story mbali sana, but basically have you ever been depressed as a man in this mental month na ulihandle aje? No.
Nilikuwa depressed before fifth. Unajua mwanaume anakuanga analipa bills before fifth. So every month I think I have depression before the beginning of every month by fifth.
Every month.
After fifth my depression is over. But in between first na fifth, niko very depressed by the way because
Sasa depression yako inakaangaje? Juu hii yako ya for 5 days every month crazy.
niko so quiet and low, sina energy, sitaki ku move around a lot. Juu mimi ni mtu wa kuzep, unanisikia ni mtu wa kuzep.
Kuzep ni nini?
I'm outside, yani mimi nakwanga outside, mimi ni mtu outdoors, unacheki.
Oh.
So kama niko na depression hamtaniona. I'm in the hideout briefly.
Utashika simu ukipigiwa?
I'll try to pick. Nitajaribu juu pengine msana anajaribu kuni add more issues, so I really don't like mi pia si mtu wa being called much often.
Cool.
But above all, I've ever been to a rehabilitation center with some crazy folks. These crazy folks
Wait.
Ngoja, ulikuwa rehab mbona na lini?
walikuwa sasa si, sasa si na get there. So I've been to a rehabilitation center with some crazy folks. Limuru tulikuwa na funny character I can't forget, alikuwa Sharon. Sharon ni Wa Uhuru Kenyatta. So she was in between rehabilitation centers from Mombasa, Ametoka Mombasa, amekuja Kilifi. So yeah, anaishi rehabilitation center, haishi kwao.
Kwao ni rehab.
Anaishi rehab, ako na twin sister. So yeye twin sister yake is a single mom, yeye pekee ndo ako home, but yeye anaishi kwa rehab. Unaelewa? She's accommodate, like haishi anywhere else.
Ni rehab.
Ako more into in and out. Na unajua shida yake ilikuwa ni keg.
Ai, Keg inaweza fanya mtu, si basi watu wa Juja mngekuwa rehab nyewe wote.
She was just, yeah.
You drink keg.
Alipelekwa rehab na mzazi ama alienda yeye mwenyewe?
Oh yeah, so according to recollection points, alikuwa amechukua gari ya buda, kaenda downtown hapo tao, kuna place ya makeg mingi mingi. So ni buda yake tracker ya gari ndo anatafuta, like, why is this car moving and I'd parked this, imefika aje tao?
Tao.
Odeon. In Odeon, come on, V8 na exactly, inaitwa back street.
Back street.
So like, back street, what's happening? So ndo driver akaenda akamtrace, akapata dem amechukua majugs kaa sita, ako ya tatu. So that was her addiction. So ilibidi akuwe whisked away, tukajipata Limuru mia.
Ngoja. Wewe so uliingiaje kwa hiyo mix?
Yeah, so sasa mimi yangu, mimi rehab yangu ni tofauti. Pengine nilienda hapo for professional business. Pengine nimefanya psychology, niko attachment. So like, wewe jua tu nilikuwa in this institution with these people for the
Sasa wewe ni Jujarian, unaweza kuwa uko by
Ama yeye ndo alikuwa anauza keg.
Come on. I don't know, no, No, no way.
Juu sasa.
But I am understanding why mental health is a very big issue. Nikikumbuka this my particular time in rehab, juu just some small emotions uko up and down. Alafu some people wako na genetic factors like you being bipolar ama something. Msee akikuja kupatia good news, you're so happy. Msee akupatia sad news, you're so sad.
Sad.
Already umekuwa depressed just because you're bipolar. You didn't want this. So I'm thinking. So I've ever undergone depression because number one, life for men is tough. Man must provide. Man's the Expectations the men by the society is crazier.
The Bible says so. Not even by this. Yes, it's crazier. But na feelingi, so unataka kunipandisha mori kidogo.
Eh?
Do you think nyinyi, do you think like vile amesema men are tough, si ndio?
Tough by nature.
Men, yes, men are tough. You experience tough things and everything. But sasa it comes, wase wengi wanaosema, "Oh, providing is really tough, nini nini, ufai ku," but Bible ilisema provide. So that's just like part characteristic ya kuwa mwanaume. Unaona vile characteristic ya kuwa mwanaume utakuwa na ndevu, hiyo tu ni characteristic tu ya kuwa mwanaume. It comes with being
So, ndio maana nilikuwa nasema story, especially for men, mi siamini kuna kitu kama depression ama ni stress ya kawaida tu inatushika, ni vile unaihandle tu. Juu hadi kwanza kwa biashara sasa hiyo ni depression on a day. As in kila siku ni depression tu juu this is happening. So this is happening.
Is happening. Hiyo ni stress.
Kuna time hadi mi sipikingi simu za wasee, niko na missed call, mabeshte zangu najua watawatch. Pole bro, ni pole.
Sasa hujapick juu uko
Juu sitaki kukuambia vitu napitia, nataka nizihandle mimi mwenyewe. Unaona Nimesema,
Why? Why do you men? That's why I always have a problem with men. Men mnapenda kuhandle things on your own, and then handling things on your own inamaanisha utakuwa na stress zako, alafu mi nikuje nikuulize rada, unitolee your stress. Mbona usikuwe tu like, "Yo, I'm going through stuff and stuff," because mnadhani mtacha kuwa tough.
Oh, wow.
Yeah.
Hiyo definition ya tough sasa ndo nini? Unajua sasa I think kind of society ndo imetuweka hivyo. We grow up kama
Society ni nani?
Ukigrow up, mko wewe, wewe kama mwanaume, uko na sister yako mdogo, kitu ulikuwa unaambiwa, take care of your sister. Hata kama wewe ndo mkubwa, mdogo kukuliko, as in wewe ndo unafaa kuwa hapo to fight for them. Sasa hizo vitu zikakuja pamoja zote, alafu tena nikasema Biblia sijui ikasema nini nini.
hizo Ikasema provide.
Nikasema mademu wa submit.
Si ndio? You only submit where there's providence. Sasa provision ndio inafaa kuja kwanza, alafu submission.
Sasa unaona hizo ndio zinakuongeza
So,
Abuju.
mental, hizo ndio sasa zinakuongeza mental issue.
Hizo sasa ndio zinaongeza
Sasa ukianza kuconform to people standards hapa, to provide
Which
Na tena
I think you do feel like sasa standards, umeleta story ya standards.
Nowhere.
You're feeling like ni wasichana ndo waekea standards ama ni nyinyi vile mna approach msichana?
Yes. I think without girls, we wouldn't be having the topic of mental well-being.
You think?
Eh.
We were just, unajua Adam alikuwa anafanya nini I was sleeping actually.
And without
The first man was just naming a lion a lion, anasema we ni simba, we ni giraffe. Akachoka kidogo akasema, "Fuck, let me go and take a rest." Sindio? When he wakes up, anapata surprise, the most surprise of his life is like,
And was
Okay, and he was so happy.
"Okay, what's happening here?" That was the beginning of the term mental issues.
He was so happy.
He thought, apparently, he thought he was happy.
Because Shida yenye alifanya ni kuthought.
Chill.
You should.
Hapo ndo shida za mental health ilianza. Me, I just think, do you know how bros to bros I can love this bro today and I know him today.
Ile miti.
Like hata sijui jina yake, but tunaweza enda ni mbesho kule tuvute shada. I don't even know his name.
Na huwezi fanya hivyo msupa.
Madem hawezi fanyana with each other themselves. You can't do that. Just can go to a random beach and be, "Hey, gali, what's up, gali?"
It depends, but It's difficult.
It's so difficult. It's more difficult.
Juu pia
Yeah, so, Yeah, so
Sasa nani provide?
Na nena.
Na treat but hey, gali, ice cream treat. Nani anaenda kupay? Okay, tutaenda.
Utaenda.
But who is paying?
Si tukifika hapo tuko na namba za watu wa kulipa. Tunaweka prompt.
So that's what I'm telling you.
So that's providers.
The origin of mental health issues is the girls, because I was just chilling, nimekaa tu naona movie yangu, then simu inapigwa from nowhere. Ati by the way tulikuwa ice cream joint hapa hivi na tushakula. Sasa tunataka kula.
Naweza Bill.
Tushadishi. Na bill, by the way, ni si so unani add up more issues because maybe my daily budget is 500 at a low.
But
So and I'm nishatumia for, so it's 6 p.m. Nimebaki na my last 100.
Sweetheart.
Bill yako ni 3, so wewe nikasema 200.
Sasa this is where
Then you expect me as a, unajua ushasema providence, submission, so I have to look for 200 to prove myself.
So ni lazima.
Why?
Because you didn't communicate.
You didn't communicate you're going to ice cream.
You didn't communicate.
So the girl didn't communicate under ice cream date with the girlie.
But I think ndo ifike hapo msichana feel comfortable, kama like your girlfriend feel comfortable kwenda out bila kuambia, Ama your girlfriend feel comfortable.
His girlfriend. His
Wow, what a really kwani wewe ni aja ni Pride Month, by the way.
I'm proud of where I am. Really very proud of what I've achieved so far. I'm proud of what I'm doing.
Pride Month ni LGBTQ plus A.
Yeah, so, yeah. So
By the way, happy Pride Month.
Kwa hiyo LGBTQ hakuna S because I'm single. So now I was just so proud.
Hakuna plus. Inakuanga LGBTQA plus.
Unajua, with all those LGBTQ, there has to be two people involved. Whether it's all those letters involves two people.
Kuna Kuna wenye poly
You're queer.
Na kuna queer.
Na kuna queer na kuna poly.
Okay.
Wanaogopa story yote ya
Queer, you're just experiencing people. Hauna any label, hauna any label, how just like huwezi sema you're bisexual or date like them ama you're attracted.
Sasa hata hiyo ni worse. Yani wewe ni kuku, Wewe ni kuku.
You're attracted to people. Ati kuku.
Kuku sinapanda anybody mwenye amekuja.
Si anybody, ati anybody.
A male cock. A cock. Sikuwa nataka kusema cock, no.
Cock.
Sikuwa sasa I had to specify which cock I'm talking about.
Yo, the program has been interrupted kukuuliza unakula ugali gani? Tuko na Pakua. Pakua has sponsored the show. This is a new maize meal rich in iron, zinc, rich in vitamins. Inamaanisha iko na vitamins, bro. Before ufanye ile kitu, ufinye hiyo kitu, lazima uko umekula hii ugali ya Pakua, sawa? Ugali ya Pakua unaletewa all around Juja. Distribution number iko kwa bio, sawa? Juja hii unga ni mingi sana. Tuko na 2 kg, 1 kg. Alafu mnajua nini wadau? Tuko na ka Comrade hapa available with this brand by the name Pakua. Cheki, order your Pakua today. Make sure umekula ugali tamu. Let's go back to the show.
A cockerel.
Explain the
Ni buy one cockerel right now. Niende nao Mushadha. 50 hens waiting.
Yeah.
Eh?
Say touch
The moment hii cockerel ina land kwa hii boma, itakuwa imeanza kazi.
Si ati isha mark, itakuwa ishaanza mbio.
Oh,
So you're the queer person, you see. Hana a specific partner.
Hapana.
Yes.
It's not that.
Sasa hiyo ni specific gender.
Ana specific gender, ni gender.
Ama oh, ni gender.
It's about gender. Yeah, hana specific gender. Like anaweza leo anaweza kuwa with a nigga, kesho anaweza kuwa with a woman, kesho kutwa anaweza kuwa with an old
Okay.
Sasa
lady.
Utakuwa na wote.
hiyo ndo worst sasa.
Wote ama ana date wote poly. Yeah. Na wana provide.
Oh.
Kijiji.
Sasa hapo
It's a village.
Kijiji ni queer.
Yeah.
hiyo provision sasa, mademu wawili wakidate wanajuanga nani wa provide, juu obviously kuna mwenye kwa akili yake yeye ni mwanaume,
But
I think siku moja tutakuwa na LGBTQ podcast because but that's a serious question.
yeye ndo hu provide.
Hakunanga hiyo mambo ati mwenye anakaa mwanaume ama the sad ndo ana provide, but oftenly society ndo inasema ina dictate, ina feeling like mwenye anakaa mwanaume yeye ndo ata provide, but no, in relationships za queer people ina depend, but tutaongelelea mambo ya
sasa hii mental health issues is terms for the rich and the Bombays, unacheki?
For real.
Because daddy, I have mental issues, go to psychologist, go to this fucking psychic akuvet ama shit. Unajua mse wa Kibra is my mom niko na depression, atapiga kofi.
Shani. Ukweli.
Unaongeza depression kwa depression yangu.
But I think pia depression inakupatanga because haiwezi pata mtu mwenye afanyi kitu, like ukichill, kuchill, seme you're going through stress, kuna stress hii wiki, uamue ati kujifungia, hapo sasa ndo depression itakugonga proper. But if you're always outside, you're as in una move, you're moving, you're moving, you're moving.
So you're happily depressed.
Yeah, be happily depressed. Hey!
Kila mtu uko depressed.
Yeah.
Wewe ukikuwa sad juu uko depressed, man.
Kila But sasa kuna depression yenye ni clinical, yenye for real mse ni depressed, ako suicidal, ama amejaribu kujiua like a couple of times. That's a clinical depression. Sasa hiyo ni yenye ina jokes. So watu kama hao, sijui how we can help as friends, because kila time tukiona TikTok msee mwenye
Na life.
amejiana live, watu husema, "Oh, I wish you could have talked to a friend, where your friends, nini nini." But sasa kama wewe umetuambia wewe unajifungia, wewe ushiki simu, sasa mimi kama rafiki, how will I reach out to you as
If I had a friend who was going to be able to help me in the first place, they would already had it.
But men don't ask for help.
So issue is,
I think first question I think where can a man have a
can a man have a shoulder to cry on ama something?
Female friend?
Because man to man don't talk about the depression.
Because man to man, me the best thing I can do ni kwambia is a bro.
Hiyo story ya depression.
Why?
When is the last time mimi tuliongea story ya depression?
But mnaweza lewa.
But sasa hii
Saa hii ndo tumeongea na tumejuana vile umekaa kwa hii
It's like,
Juu
picha ndo nimeona.
yeah,
shida zako pengine ni more ama slightly higher ama lower than mine.
still higher.
Wewe ku express your more issues on me than pengine elevate my issues. Sasa nikuwe more depressed, nasema fuck, huyu mtu ako na shida mingi kunishinda.
So inamaanisha ndio maana
So nakuwa depressed on his behalf.
down.
So men to man can't talk. Man to man
So you think only like men to women can talk?
No, sometimes we have men we can talk to, lakini
we can work, can try.
See,
talking si rahisi.
Mostly relatives. Mostly
yeah.
Hadi relatives.
relatives.
Kwanza mimi
Your bro, big bro.
sidhani kuna msee. I think
Sasa tunaona kama relatives hata wako kwa list, then why you going to talk to?
Si muli block relatives ama ni mimi ndo
Relatives, no.
Mimi yangu naihandle mimi mwenyewe.
nimeblock wangu? Wewe mwenyewe.
Sitawashikia simu siku kama mbili.
But sasa wacha niwaambie.
The next day niamke niende morning run, nirudi nimechoka, depression ishaisha.
But sasa si it bleeds to wewe unaihandle peke yako, but sasa personality yako, because you're depressed, you're going through a lot, ina bleed to other people wenye utakutana na wao without even you knowing, because uko na mahasira zako, uko na shughuli zako, alafu msee anajua kama anaongea ama anafanya nini, unajua kidevu hadi uongei.
I'm too tired for that. Kidevu.
So I think mbona msi feel I'm feeling safe ku open up, mseme like, "Yo, I'm going through shit."
Why you don't feel so to talk?
Yeah, why don't men? Juu sasa nyinyi ajo you're representing like men at large.
We opened up before and it didn't work out, definitely.
How
Then men learn the hard way.
Open up kwa moraka chini.
Well, check it. Now open up to my friend.
Una open up Muri anaenda anaambia
Ama yeye anaenda na spread ka gospel.
Wewe sijui ni nani.
Ni ibada.
Inakuwa story, ni banter.
Sasa inakuwa ni ibada ya the whole ibada ya community mzima.
Yeah.
It's a gospel. Everybody knows about it.
Ama hivyo hivyo ndo anatoa akikuta watu anaanza story hivyo ndo ana break ice na hiyo story yako. Hey, by the way, John T anakapitia. But I think if you have, kuna so much spaces because you have friends, you have families.
Like no man. No.
Na pia like ukienda Mathare mnaweza ongea na daktari kama utaki.
No.
It's free, by the way.
Instead of all those, kuna podcast kaa hii.
Hey, ama mkuje Juja, Jujarians Podcast. But I don't know. I wish it was Africa to a space where like men can feel it's okay. Now I feel comfortable enough kuongelelea mashida zao. Hadi kwa ubeshte. Juu saa zingine unaona, ubeshte yangu anapitia, lakini juu ni mwanaume unajua hata kwambia, but like wetu acha nikununulie ka keg. Ona hivyo ndo nitakusupport, but that's not the right support.
Unajua sasa wewe kama mdem, Irene, unaweza kama sahii wewe uniambie kitu una go through na mimi na go through things. Wewe uniambie, mi naweza sort zako. As in kuna vile dem hafai. Tunaweza yangu acha kidogo tutulie kwanza.
Please don't suffer. Let me suffer.
Sisi tushazoea.
Let me suffer.
Sasa you're not a man, you don't know the mindset of men, how men think.
I want to understand.
Being raised like from day one, We seeing our dads doing the most tough things.
Tough, yeah.
So, hata kwa matanga ali. Na it's a mom, ama it's his mom.
Yeah.
His dad is dead, his bro, this guy is not crying.
But we need to change that.
When is it? What time I naenda kumwona kile saa ngapi jameni? So we are modeled from young to be tough.
Masculine.
We don't express our feelings in public. If you express your feelings in public, you're a bitch. When you them, weak, when a weak man, puny, you need to leave.
Yeah. Lambistic.
You need to leave, please. Because, okay, imagine, picture this. You're a full ass grown man in a funeral, and you're the only man weeping. With them fellow women, with them fellow women.
Funeral, it's fine. It's okay.
Yeah, you express it, now that's some serious issue of mental hapo hivyo your time.
Unajua, I think men, you're your biggest own enemy.
You've lost a loved one. Now you're more depressed. But we don't weep.
You need to cry.
No.
That's normal.
Sasa
Men, you're your own biggest enemy because the feeling, let's say a man anaji-express, hadi anaanza kulia. Huyo pia huyo anafanya nini hapa?
a quick one.
Mbona unalia kama mama? And why?
A quick one, Irene. You have a man na kuna kitu imehappen mko na yeye kwa nyumba. Then mnajaribu kuongea hiyo story.
Yeah.
Yeye ndo anaanza kulia sasa.
Then he's crying. Yeye ndo analia. Hebu be honest, wewe utafeel aje? Utafeel safe tena?
Honestly, itani
Okay, kuna bill spending. Bill spending ina come, rent is coming, wifi is coming, shopping.
Na yeye analia.
Unaambia aki, we've not paid wifi for the past 2 months. Anaanza kusasa kusota. Anasema fuck. Sasa unajua you need to leave this man. Go find yourself another strong man outside there, please.
Wacha nikwambie, it will give me the ick.
No.
Ile itanipa ile ick.
Yes, yes, but you need to leave.
But sasa I won't leave him. Because
Oh. Oh, okay.
Because mi nitafeel, I just mi nitaangaliaje? Nitakuwa like, oh, and I feel comfortable, quite emotional around me. That's my nigga.
Simuni point, ebu your fellow birds of the same feather. So ebu point to me your colleagues with the same type of personality like you.
Ule kama honestly atakubore. Kuongea tu kweli
Unataka kulia.
Mwenye anaweza understanding girlfriends tunatafuta sahi sasa.
atakubore, honestly atakubore.
And this,
Ay, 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 ay.
I think no maana nimesema men you're your biggest enemy because hadi nyinyi wenyewe ukiona rafiki yako analia and he's a man, hautakuwa like unataka kusolve the problem.
First thing tunamwambianga acha kulia.
First,
Acha unalia.
Wewe ni mwanaume. You see, so the root cause inaanza from society.
why? So wewe ni mwanaume inamaanisha
How
inaanza from our mothers, from our parents.
we should change how we raise our boys.
Yes, we should change. We should really cry.
We teach them that they can open up to people.
Yeah.
Nacheki, you can speak.
Hey bro, mine are growing up different.
Wewe mtoto wako, tuseme you have a kid. I wanna grow up different. Let's say you have a kid, 16 years old boy, anakuja anaanza kulia, anakwambia he's being bullied, da, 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 da. What advice would you give him as the father?
Anakuwa bullied.
Maybe hadi si bullied, maybe analia because ana go through a lot, ama ana feel, anajua pia mtu anaweza chupa na feel a lot, unaanza kulia. It happens, we all cry. Ukifeel too like overwhelmed.
I will definitely
Solution hizi vitu Zote ni gym. Enda piga tizi bro.
Sasa utamwambia ende gym ama shule?
Enda piga tizi. Hiyo stress yote imeisha.
So you won't listen.
Ah, sidhani mimi ni probably nime grow up vibaya ama mimi ndo nilelewa nikifikiria wanaume wanafaa kuwa tough, lakini mimi na feel strong men ndo society iko poa ikiwa na strong men.
You're not a good listener. And what does a strong man mean? What define strong man?
A strong man ni mtu, for example, you have gone through death na kila kitu, everyone is crying, lakini he is the most composed. Yeye ndo anapanga kila kitu, atalia time yake, lakini
But you know what?
Yake.
lazima aplan.
Hiyo peke, no. Wacha sasa nyinyi ndo mnafanya watu wajue, because even in statistics, sijui za this year but last year, a lot of men ndo walikuwa wamecommit suicide than women.
Sasa
And you know why? Because like unaambiwa like unafaa kulia, unafaa kuwa strong. Kwanza tunafaa kutoa hiyo nini ya strong men. Ndio maana wanaume pia mnakasirikanga mkiona wanaume wenye si ati wako feminine but wako chilled, wako emotional, wako like kile kinashindanga kikilia.
You are lies.
Yeah, ati ndio.
Ndio. Hey.
What do you mean? What? Abuju.
Personally, from my experience, if I had an issue,
With your child, the child question.
child, I'll relate with how I was raised up or similar instances how it occurred.
Yeah, what you did.
It was that you air it out. Most students, unajua ukienda kwa mwalimu utajua na atakugonga tena. So unamwambia tu just be courageous enough, go to your teacher, report this case, then the bully will be sorted out.
Tumalize.
But first of all, be a man. My dad always told me, always be the bigger person in the room. And we go to there. Use your brains. So because two mad men, imagine two mad men in a room, crazy.
Yeah.
Two bullies. No, you can't make society a better place that way.
You can.
So wewe kuwa ka Yesu, punch, punch, give the other cheek.
Ah. So umesikia advices zenye watapewa watoto wao, but tuki wrap up, one thing you'll say to men tuki celebrate mental health ya men, your parting shot.
Wanaume, kama una feel uko na stress, tafadhali mi nimesema enda gym. Achana mambo za kumeza au dawa za nini, utanona nona but zenye hufai. Piga gym, hiyo story itaisha. Ama ukuje tuongee kama wanaume, tupatane, tuingie boxing na majembe, weka mawe. Life move, man.
Juu Jamaica ni malaita, we go light up, si mafaita, yeah we go burn it up. Oh. Moshi mingi kuliko jiko, oh. Juu Jamaica ni malaita, we go light up, si mafaita.